بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام السعدي رحمه الله تعالى: والأصل في الدم الذي يصيب المرأة أنه حيض بلا حد لسنه ولا قدره ولا تكراره. قوله باب الحيض، قال باب الحيض، والأصل في الدم الذي يصيب المرأة أنه حيض بلا حد لسنه ولا قدره ولا تكراره. قوله باب الحيض، الحيض لغة السيلان، ومنه قولهم حاض السيل إذا فاض. Haidh katika lugha ni kuchiririka au kutiririka, ndio watu husema hadha sailu idha fadha, napofurika yale maji yanapokusanyika katika njia yakapita sail, ikasemekana katika lugha au wakasema watu katika lugha hadha sailu. Kwa hivyo asl ya haidh ni kutiririka. والحيض اصطلاحا دم طبيعة يرخيه الرحم عبر فرج المرأة البالغة يصيبها في أيام معلومة. Ni damu ya maumbile inayotoka katika uzao, katika tumbo la mwanamke kupitia njia ya mbele ya mwanamke aliyebaleghe, na damu hii humpata mwanamke katika masiku maalum. قال العلامة العثيمين من باب الفائدة: لا تحيض الحامل في الغالب. Mara nyingi mwanamke mjamzito hapati ada yake ya mwezi, yani haidh. قال لأن هذا الدم بإذن الله ينصرف إلى الجنين عن طريق السرة. Asema kwa sababu hii damu ambayo ndio ilikuwa iwe damu ya haidh, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala huelekea kwa yule mtoto tumboni kwa kupitia njia ya kitovu. Wayatafarraqu fil uruqi liyataghadha bihi, kisha hutapakaa katika mishipa ya yule mtoto ili apate lishe katika damu kama ile. Idh innahu la yumkinu an yataghadha bil akli wash-shurbi fi batni ummihi. Salatu. Ni jambo ambalo linajulikana kuwa hawezi yule mtoto ndani ya tumbo kupata lishe kwa kula na kunywa ndani ya tumbo la mama yake. Li'annahu law taghadha bil akli wash-shurbi lahtaja ghidha'uhu ila al-khuruji, kwa sababu lau kama angelikuwa yule mtoto subhanallah ndani ya tumbo la mama ahitaji kula na kunywa, ingelikuwa kile chakula na kinywaji anachokula na kunywa lazima kipate njia ya kufanya nini?
Ya kutoka, na hiyo itakuwa ni kazi nyingine kubwa. Lakini tizama hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ile damu hugeuka ikawa ndiyo chakula cha nani? Cha yule mtoto. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى كما في الشرح الكبير قال: وهو دم طبع الله النساء وجب لهن عليه، ni damu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kwa wanawake katika umbile lao, amewaumba nayo. Walaysa bidami fasadin, wala sio kuwa ile damu ni kuwa pengine kumeharibika kitu ndani ya tumbo lake ikatoka ama amekatika, la, bal khalaqahu Allahu lihikmati tarbiyati alwalad, bali ameiumba Allah subhanahu wa ta'ala damu ile kwa hikma ya ulezi wa yule mtoto ndani ya tumbo la mama yake. قال: فإذا حملت المرأة انصرف ذلك بإذن الله تعالى إلى غذائه. Mwanamke akibeba ujauzito, ile damu hugeuka kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni chakula kwa yule mtoto. Walidhalika la tahidhu alhamil, na kwa sababu hiyo asema mwanamke mjamzito hapati ada yake ya mwezi. Qala fa idha wada'at alwalad qalabahu Allah bihikmatihi labanan, mwanamke akishajifungua kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala hugeuza damu ile ikawa ni maziwa. Walidhalika qallama tahidhu almurdi', na kwa sababu hiyo ni uchache sana kumpata mwanamke mjamzito akipata ada ya mwezi. Bimaana mara nyingi mwanamke mjamzito hapati ada ya mwezi. Qala fa idha khalat almar'atu min alhamli warridaa baqiya ad-damu la masrafa lahu, mwanamke akiwa hana ujauzito wala hanyonyeshi hubakia ile damu haina matumizi, haitumiki. Fayastaqi fi makanin thumma yakhruju fi alghalib fi kulli shahrin 6 ayyam au 7, وقد يزيد على ذلك وتقل وتطول أشهر المرأة وتقصر على حسب ما ركبه الله تعالى في الطباع. Asema hukusanyika damu kama ile katika sehemu, kisha ikatoka sana sana katika kila mwezi siku 6 au 7, au yaweza kuwa ziada ya siku hizo. Na mwezi wa mwanamke waweza kuwa mchache au mrefu, mfupi, kulingana na maumbile Allah subhanahu wa ta'ala alivyojalia kwa mwanamke kama yule. Kwa hivyo hii ndiyo hikma ya mwanamke kuwa na nini? Na haidh. قوله: والأصل في الدم الذي يصيب المرأة أنه حيض بلا حد لسنه ولا قدره ولا تكراره. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى كما في مجموع الفتاوى: والأصل في كل ما يخرج من الرحم أنه حيض. Asli ya kila damu inayotoka katika uzao kuwa ni haidh, hatta yaquma dalilun ala annahu istihadha, mpaka isimame dalili kuwa ni istihadha wala sio haidh. لأن ذلك هو الدم الأصل الجبلي, kwa sababu damu ya haidh ndiyo damu ya asli ya maumbile.
Wa huwa damun turkhihi arrahim, ni damu ambayo uzao wa mwanamke hutoa damu kama ile, yani kutoka kwa tumbo la mwanamke. Qala wa damu alfasad damu irqin yanfajir, ama damu ya fasad ambayo ni istihadha ni mshipa hukatika. Wadhalika kalmaradhi, na hii ni kama mfano wa nini? Wa maradhi. Wal aslu siha la almarad, na asli ya huyu mwanamke ni kuwa ana siha yake wala sio maradhi. Famata ra'at almar'atu ad-dama jarin min rahimiha fahuwa haidhun tatruku liajlihi as-sala, wakati wowote mwanamke anapoona damu ikitoka kutoka katika uzao wake, basi itabaki ni damu ya haidh na atawacha kwa ajili ya damu kama hiyo sala. Wa alaykum salam. وقال رحمه الله: لا حد لأقل سن تحيض فيه المرأة ولا لأكثره. شيخ الإسلام asema tena katika الاختيارات الفقهية, hakuna mipaka ya uchache wa miaka ambao mwanamke hupata haidh, wala pia hakuna mipaka ya miaka ambayo ndiyo zaidi mwanamke hupata haidh ikawa ndiyo mwisho wake. Bimaana hatuwezi kuweka kuwa ni miaka 9 na kule juu hatuwezi kuweka kuwa ni miaka 50 au 60. Kwa hivyo illa inapopatikana ambayo ni haidh, hukumu zake zipo, ikikosekana hukumu zake zaondoka, wujudan wa adaman. وقال رحمه الله تعالى كسمتنا: لا حد لسن تحيض فيه المرأة, hakuna kipimo au kiwango maalum cha miaka ambayo mwanamke huanza kupata ada yake ya mwezi. Qala bal law qaddara annaha ba'da 60 au 70 zada ad-dam al-ma'ruf min ar-rahim lakana haydan. Sema bali lau tukadirie mwanamke ana miaka 60 au 70 na akapata damu inayojulikana ya haidh, itakuwa ni haidh. واليأس المذكور في قوله واللائي يئسن من المحيض ليس هو بلوغ سن، لو كان بلوغ سن لبينه الله ورسوله. Na katika aya wallai yaisna min almahid, na wale ambao wamekata tamaa kutokamana na kupata haidh. Ile aya haikutaja miaka maalum, bali imetaja yule mwanamke ambaye hapati tena haidh, aweza kuwa katika umri wowote atakaokuwa. Na lau kama ingelikuwa ni miaka maalum, angebainisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. وقال النووي رحمه الله تعالى كما في المجموع: قال الدارمي بعد أن ذكر الاختلافات، الإمام الدارمي بعد يكتاج اختلافات أكسيما: كل هذا عندي خطأ. Kauli zote hizi za kuipa miaka maalum haidh kwa mwanamke ni makosa. Lianna almarji'a fi jami'i dhalika ila alwujud, kwa sababu marejeleo katika yote walioyataja ni kuwepo kwa ile damu. Fa ayu qadrin wujida fi ayi halin wa sinnin kana wajaba ja'luhu haydan wallahu a'lam. Sema kwa kadri yoyote itakayopatikana, hali yoyote, katika umri wowote, maadamu ile damu imepatikana ni wajibu kuichukulia kuwa ni haidh. Wallahu a'lam. وقال العلامة ابن باز رحمه الله، الشيخ ابن باز رحمة الله عليه كسيما: الصواب لا حد لأقل سن الحيض أو أكثره. قولي يساوى نكوى هينا حدي معلوم، miaka maalum Ya uchache au zaidi katika kupata damu ya haidh. Qala waman wujida ma'aha haidhun fahuwa haidhun hatta walau kana duna 9 sinin walau fawqa 60 sana. Ikipatikana damu ya haidh kwa mwanamke ni damu ya haidh hata akiwa chini ya miaka 9, hata akawa yuko juu ya miaka 60. وقال العلامة العثيمين رحمه الله تعالى: وهذا الذي قاله الدارمي هو الصواب. قول اليسمى الإمام الدارمي ndio yasawa. وهو اختيار شيخ الإسلام ابن تيمية، ndio chaguo la شيخ الإسلام ابن تيمية. فمتى رأت الأنثى الحيض فهي حائض وإن كانت دون 9 سنين أو فوق 50. Wakati wowote mwanamke anapoiona haidh, damu ya haidh, basi ni haidh, iwe sawa yuko chini ya miaka 9 au zaidi ya miaka 50. Wadhālika lianna ahkama alhaidhi allaqaha Allah wa rasuluhu ala wujudihi, na hii ni kwa sababu ahkam za haidh Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wamezifunganisha ahkam za haidh na kuwepo kwa ile haidh. ولم يحدد الله ورسوله لذلك سنا معينا، ولا الله سبحانه وتعالى na mtume wake sallallahu alaihi wasallam hawakuweka tahdidi ya miaka na umri maalum. فوجب الرجوع فيه إلى الوجود الذي علقت الأحكام عليه، ikawa ni wajib kurejea katika jambo hili kwa kule kuwepo ambako kumefunganishwa na ahkam zinazofungamana na hii haidh. Qala wa tahdiduhu bisinnin muayyanin yahtaju ila dalilin min alkitabi was-sunnah wala dalila fi dhalika, na kuweka kiwango maalum kuwa miaka fulani ndiyo haidh yaanza na miaka fulani ndiyo mwanamke mwisho kupata haidh, hii yahitaji dalili katika Quran na Sunna, na hamna dalili. Mpaka hapa nilipofikia naeleweka. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.